Ujenzi wa zahanati ya Ndonga ulianza kwa nguvu za wananchi mnamo mwaka 2019. Wananchi walianzisha ujenzi huo mpaka kufikia hatua ya kuezeka, na ndipo serikali iliunga mkono juhudi za wananchi kwa kuleta fedha kiasi cha shilingi milioni 50 mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 2022 ili kukamilisha ujenzi huo uliokuwa katika hatua ya boma, ambapo ililenga kutekeleza kazi zifuatazo: kukamilisha jengo la OPD ilitengwa shilingi milioni 27,500,938 na senti 49. Ujenzi wa matundu 7 ya vyoo ilitengwa shilingi milioni 16,159,680. Mnara wa maji ulitengwa shilingi milioni 1,937,500. Shimo la kondo la nyuma pamoja na kichomea taka ilitengwa shilingi milioni 5,170,800. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufikia sasa katika milioni 50 kiasi cha shilingi milioni 41,667,240 zimetumika na kubaki na salio la shilingi milioni 8,332,760, ambapo kulingana na mkataba wa fundi kazi zote zilianza tarehe 16 Februari 2023 na kukamilika tarehe 16 Aprili 2023. Mpaka sasa jengo la OPD limekamilika na kazi zingine zilizosalia ni kama ujenzi wa matundu ya vyoo, mnara wa maji, shimo la kondo la nyuma pamoja na kichomea taka.
Almasi Bintangi. Mimi kwanza nashukuru sana serikali kutupa zahanati yetu hii hapa. Kwa shida na tatizo lilikuwa linatupata sisi hapa. Kwanza hata mimi naona kwamba tunachelewa tu. Unaona hii? Yaani hii ni changamoto kubwa sana. Hapa tumeshawapoteza watu wengi tu wamefia njiani. Unaona hata mimi mwenyewe elimu yako nikumba tatizo mwaka huu. Yaani kwanza mimi nashukuru sana mpaka hali ya zahanati inapofikia hivi na ikifunguliwa nitashukuru sana. Unaona, sio wenyewe tunajikokota hapa tunajitolea kwa hali na mali. Unaona sasa hivi serikali unaona toka mwezi wa ngapi wameleta hiyo hela hiyo na kazi inafanyika hapa. Mimi nashukuru sana.